Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Nikualike moja kwa moja kwenye kipyenga cha mwisho hapa. Ndio mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo tunakupitisha kukujuza kinaga ubaga juu ya matukio yote ambayo yanakuwa na ukakasi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana ya tunaziangazia kwa kina sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, kama ambavyo imekuwa ada, siko peke yangu, yupo Kazi Osman Kazi, nitakuwa naye sanjari kabisa na wewe hapa. Kazi, habari za siku nyingi.
Alhamdulillah, vipi hali yako Sheikh?
Kule Mwanza tunasema umenigaya,
Tafsiri yake kukugaya.
umenitupa.
Sasa wewe ndugu yangu, alhamdulillah, leo uko Kigoma, mara uko Mwanza, mara tutakusikia uko Bukoba, mara uko Morogoro, mara uko Tanga, mara uko Lindi.
Ndio.
Mimi niko ndani ya mjengo tu hapa Sheikh. Si unajua tena.
Ndio.
Vipi hali?
Nimefurahi lakini tumeungana tena leo kwenye kipyenga cha mwisho, na bila shaka nitakuchachawiza ipasavyo.
Bila shaka kaka. Bila shaka.
Tuna matukio mengi sana najua leo.
Wewe tena sina shaka na wewe. Pasco Kabombe last week nilikuwa naye hapa.
Ndio, na mashallah kipindi kilikuwa kizuri sana. Nilikuwa nafuatilia.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana. Kuna matukio mawili ya mechi ya watani wa jadi.
Simba na Yanga.
Yes, goli la Yanga lililokataliwa pamoja na
Offside ya John Raphael Bocco.
Bocco, tukio la dakika za mwisho alivyokosa goli.
Alivyokosa bao.
Kulikuwa na maneno mengi mengi ambayo yalikuwa yanaongelea.
Sikuwaona kuyachambua hayo matukio kipindi kilichopita.
Yes, na Pasco alisema kwamba tutakuja nayo wiki hii. Kwa hiyo mapema leo tutaanza nayo haya.
Ndio. Basi sawa sawa, na kama ni kwanza unajiunga nasi, kumbuka ni kipyenga cha mwisho ambacho kinakujia ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tunakupakulia minyama. Usiondoke. Na mubashara kabisa tumerejea tena na tuko sanjari kabisa na wewe, na leo studioni tuko tofauti kidogo. Unaona kumekuwa kuna miti ya kupendeza na ni ishara tu ya kwamba tunakwenda kwenye sherehe za Christmas ama sikukuu za Christmas zikiambatana pia na mwaka mpya. Lakini kwa sasa siku chache tu zimesalia, twende kwenye sikukuu ya Christmas. Bila shaka wenzetu wa Kristo duniani kote watakuwa kwenye maadhimisho ya Christmas wakitusubiria tuungane nao kwenye mwaka mpya.
Tunaweza tukasema hivi Hassan kwamba msimu wa sikukuu umeshawadia, na msimu wa sikukuu unapowadia, sisi Watanzania tuna tabia ya kujumuika wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa Christmas basi wote tunasherehekea kwa umoja wetu, ikiwa Eid pia wote tunasherehekea kwa umoja wetu.
Tunasherehekea kwa pamoja. Ndio.
Kwa hiyo bila shaka na kuelekea kwenye
Christmas.
Christmas Eve ambayo itakuwa kesho kutwa tu, tumeona kwamba tumeshaanza kupokea zawadi, na labda nishukuru sana sana sana.
Kesho kutwa, ndio. Jambo la kushangaza kazi.
Unajua Hassan, mpaka inafika sehemu watu wanakujali, wanakuletea zawadi kama hizi.
Ndio. Zawadi, nimeona zawadi jadidi hapa. Leo nimekuja na bahati kwenye kipyenga.
Yaani unaona kabisa hizi zawadi bila shaka tutakuja kuzifungua. Sio hatutafungua tarehe 26 kwa sababu itakuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio. Kwenye Boxing Day tutazifungua hizi.
Sisi tutafungua Alhamisi ijayo.
Kwa hiyo crew nzima ya Kipyenga itahusika kwenye hizi zawadi.
Bila shaka, bila shaka.
Jambo ambalo mimi limenitisha sana na nimeogopa wakati nakuja, mwongozaji wetu wa matangazo Baraka Elisha amenistusha mno kwamba mpaka yani sijapata kadi mpaka sasa hivi. Yani watu kutoka nje masehemu mbalimbali wameleta zawadi, lakini Baraka amenihuzunisha sana kwa kweli.
Huwezi ukajua. Huwezi ukajua.
Twende zetu kwenye kipyenga.
Tukimfurahisha kwenye show bila shaka kadi ataileta.
Hebu tuangalie matukio yaliyojitokeza. Ndio kazi.
Okay. Sheria namba 10 inazungumzia ufungaji wa magoli.
Ufungaji wa magoli
Kuna utaratibu unaambiwa kwamba goli litakubaliwa endapo hapakuwepo na uvunjifu wa sheria yoyote.
wowote.
Sawa, sasa unapozungumzia sheria yoyote, mojawapo ya sheria ni sheria namba 11 ambayo inazungumzia mchezaji kuotea, offside.
Ndio. 11. Offside.
Sawa. Sasa naomba tuangalie hii ambayo ilihukumiwa na mwamuzi msaidizi namba 1, alikuwa
Ndio.
Aliweza kumhukumu Fiston Mayele kwa offside kwenye tukio hili hapa ambayo Mayele alishaweka mpira
kwenye kamba,
lakini inavyoonekana Kasim Mpanga
Ndio.
Alihukumu bado haujapigwa.
Mpaka hapa mpira haujapigwa, hapo ndio umepigwa.
Hapo ndio mpira unaenda kupigwa. Unaona wakati
Saido Ntibazonkiza
Ntibazonkiza anapiga hiyo shoot, tayari Fiston Mayele alikuwa kwenye eneo la kuotea.
ndio Fisto yupo kwenye eneo la kuotea
Sasa kinachomhukumu kwa kuwepo kwenye eneo la kuotea ni tukio la kunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo wakati mpira ulipopigwa mara ya kwanza.
mara ya kwanza,
Naomba hii unielewe vizuri. Mpira ulipopigwa mara ya kwanza na Saido Ntibazonkiza, wakati anapiga huo mpira tayari Fiston Mayele alikuwa kwenye offside position.
na kuelewa vizuri, mara ya kwanza Ntibazonkiza ndio.
Kwa hiyo anahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya, ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Na sheria ya offside inasema sio kosa kuwa kwenye eneo la kuotea,
Ndio kuwa kwenye nafasi sasa. Yes, ni kosa unaponufaika.
nufaika
Sasa ndio hii unaona hapa kwamba wakati mpira ulipopigwa, uliporudi yeye aka ya, na nimeona hapa Kasim Mpanga mpira, I mean, alishanyanyua kibendera kabla goli,
Wakati kabla hajapiga mpira, kabla hajapiga mpira kibendera cha mwamuzi tayari kilikuwa kimekwisha nyanyuliwa
yes, kilikuwa juu. Ina maana kunyanyua kibendera tafsiri yake ni kwamba anasimamisha mchezo.
mchezo. Na hapa mpira haujapigwa kwa faida ya mtazamaji, unaona kibendera cha mwamuzi tayari kimeshanyanyuliwa kwa tafsiri ya kwamba tayari Fiston Kalala Mayele alikuwa kwenye eneo la kuotea, ananufaika na huo mpira.
Sawa, kwa hiyo yes, yeah. Na amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
Hapo tuko sambamba.
Kwa hiyo
Na naikumbuka hii, tulikaa sana siku ile hapa tulikuwa tunaizungumzia sheria nambari 11 hasa kwenye eneo la kuotea, na tukaja hapa na makabrasha yetu hapa, tukawa tunapitia moja moja, it is not an offense to be in offside position, si ndio eh?
okay. Yeah, exactly. Ndio. Yeah, kweli kabisa, yeah.
Kwa hiyo nafikiri hata watazamaji wetu sasa wananufaika na lile darasa jadidi ambalo umekuwa ukilitoa kazi.
Sasa tuje tuangalie tukio lingine la John Bocco.
Ndio. Ndio, ndio. Rafael Bocco, ndio.
John Raphael Bocco. Yeye kuna mkanganyiko. Kuna watu wanadai kwamba alihukumiwa
Ndio. Ndio.
kuwa kwenye nafasi ya kuotea na ndio maana goli lilikataliwa, ingawa sisi ambao tulifuatilia kwa umakini ule mpira haukuingia goli na mpira ulitoka nje.
Kuotea. Ndio. Haukuingia golini.
Kwa hiyo hakuhukumiwa, wala hakuna goli la Simba lililokataliwa. Tuangalie hii tukio jinsi ilivyokuwa. Sawa, Dilunga anapiga, amemwekea Kanuti pasi hapo.
Kanuti huyo.
Wakati Kanuti alipokuwa anaupiga ule mpira, ukimtazama John Bocco yuko onside kabisa, na pia huyu ni Mihilu, huyu ni Yusuf Mhilu.
Kanuti. Bocco. Onside. Kuliko wapinzani wawili, maanake kuna mlinzi namba 1 goalkeeper, huyu namba 2, huyu ni Soldier Bemba, Shaban Juma, Soda ya Bemba.
Yes. Yes. Wa pili ndo huyu hapa ambaye ni nani hii? Juma.
Unajua Soda ya Bemba wanaitangaza tangaza, maanake wanaifahamu.
Nisaidie.
Ni mwanajeshi.
Manake
Ni soldier.
soldier. Soldier. Soldier inafahamika kwamba
Wao wanasema soda ya Bemba Kikongomani. Bwana hujambo lakini.
okay. Haya. Kwa hiyo ukiona wachezaji wote wawili Yusuf Mhilu pamoja na John Bocco, wakati mpira ulipokuwa unapigwa na
Huyo Shaban Juma alikuwepo hapo, ndio. John Raphael Bocco. Said na Kanuti.
Kanuti, wote walikuwa kwenye onside.
Onside, yeah. Hawakuwa kwenye offside position.
So walitoka baada ya mpira kupigwa, na kama mpira ungeweza kuingia ingehesabika kuwa goli, kwa sababu hata ukimtizama assistant referee namba 2 hapa aliponyanyua hichi kibendera, hajanyanyua kibendera cha offside.
Mpira kupigwa. Kupigwa. Kwenye kamba. Goli. Ndio.
Ili kinyanyuliwe bendera cha offside, kwanza tujikumbushe hapa na alichokifanya Kasim Mpanga.
Angenyanyua. Kasim Panga, ndio, kwenye tukio la Fiston Kalala Mayele
Lala ni ya Fisto. Yeye alichokifanya ni alinyanyua kibendera juu kusimamisha mchezo.
juu mchezo.
Sawa?
Ngoja tumuone kwenye tukio wakati inaenda mbele, kibendera chake kiko wapi? Aha, hapo tutampata barabara.
Hapo
Ndio.
hapo bado hapo hapo.
Yes.
Umeona hapo, hii unasimamisha mchezo.
Mchezo.
Hapa alichokifanya hakusimamisha mchezo, ameonyesha ishara ya goal kick kwamba mpira uanzie ndani ya goal area kuelekea
Goal kick pale kwa mpinzani.
lango la Simba. Kwa hiyo sio kwamba Boko alihukumiwa offside, hajahukumiwa offside kwenye tukio hili.
Tuione vizuri Alihukumiwa kwamba ni offside.
Na ndio maana wiki iliyopita nilisema kwa upande wa assistant referees mimi niliwapa 9.8 kwa jinsi walivyochezesha, yani walikuwa makini mno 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 mno. Sawa, hii ni ishara ya kuonyesha goal kick na sio offside.
Goal kick.
Sawa.
Huyu bwana mdogo anaitwa nani huyu?
Nani
Huyu bwana mdogo huyu ambaye amehukumu, alihukumu ile tukio.
assistant namba 2
Tutampata.
anatokea Mtwara, jina yake sijui kwa nini yani.
Mtwara. Na kutoka toka. Na kuna siku nimekutana naye akaniambia mwambie Osman Kazi aache kunisahau na wewe.
Okay. Inshallah
Nikamwambia sawa, leo pia tumemsahau.
tutamkariri vizuri
Yote kwa yote nilichotaka kusema Kazi, hebu tuwapigie makofi hata matatu hao waamuzi wa hii mechi.
kwa mara nyingine tena.
Walifanya kazi kubwa kweli kweli, isiwe
Walichezesha vile tulivyokuwa tunategemea kabisa.
tunatarajia. Yes kabisa. Na hata Elisasi alijitahidi sana kwenye hii mechi.
Nilisema mimi wiki iliyopita kwamba Elisasi niliyekuwa namfahamu mimi na niliyemuona kwenye mechi hii ya Simba na Yanga kulikuwa na mabadiliko makubwa, though kuna kosa moja nilizungumzia wiki iliyopita, yani
Improvement kubwa sana tofauti na alivyotoka. Ndio. Makubwa sana sana. Hukutarajia kwa mwamuzi wa kalba yake pengine angeshindwa kutafsiri.
akiweza kujiongeza sawa, inge
Nilimfikishia salamu zako, nilikuwa na mechi, nilipangwa kwenye majukumu ya kutangaza mechi Chamazi pale wakati ule Green Warriors wakiwa wageni dhidi ya Azam FC, mechi ya 4-4 bila.
ndio yeah, 4-0 yeah.
Alikuwepo Elisasi pale.
Alikuwa fourth official au alichezesha?
Alikuwa fourth official siku zile.
Okay.
Na nikampa salamu zako, naye akasema bwana da, kile kipindi huwa kinatusaidia sana kutukumbusha na kuwapa nafasi pia hata wanaofuatilia sasa walao kufahamu sheria zinasemaje. Kwa hiyo ameniagiza nikufikishie salamu.
Nimezipokea. Asante.
Najua yule ni mtu wako wa karibu sana. Waamuzi wote ni vijana wako, lakini yule mna ukaribu kidogo.
Inshallah, shukran. Sasa bwana, tuingie kwenye sekeseke ya raundi ya 9.
Sasa ndio tunaingia kabisa kwenye kipyenga cha mwisho cha siku ya leo.
Sasa tunaanza heka heka.
Ndio tunaianza kazi. Ilikuwa ni kama astaftah.
Kwa wale ambao tulikuwa tunatumia viwanja vya ugenini kama viwanja vyetu vya nyumbani, tumerudi kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Ndio. Sasa tuko leo hapo anasema funika kombe.
Wenyewe wanasema tumerudi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Nani apite?
Bwana tuingie, funika kombe, tuingie sasa kwenye kipyenga. Ngoja nikae vizuri.
Tunaanza na tukio la kwanza.
Ndio.
Wakati Kasim Panga na mwenzake wanafanya vizuri kwenye mechi kati ya Simba na Yanga,
Ndio.
ile ya mtani utajua hujui, kumbe tumejua kwamba wote hawajui.
Utajua hujui.
Sawa.
Ndio.
Tunakuja kwenye mechi kati ya Mtibwa na KMC.
Mtibwa na KMC Manungu huyo.
Yes. Mtibwa akiwa amerudi kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Uwanja wake wa nyumbani. Na wakaondoshwa tena baada ya mchezo kumalizika.
Sawa. Yes, na wameondoshwa kwa sababu hii sura kidogo, lakini ninavyojua mimi uwanja wa Turiani hapa baada ya wiki mbili hapa Wembley.
Niwaibie siri, niliwahi kuisema hii pia kwenye build up zetu za michezo.
Yeah.
Hii kazi ambayo unaiona imefanyika kwenye uwanja huu wa Manungu, na kipyenga cha mwisho leo tutawapongeza baada ya maneno yangu. Uoteshaji wa nyasi, nilikuwa nazungumza na Dennis Gaudens, ambaye ndiye
Meneja wa uwanja wa nani?
yeye ndo anahusika na mtaalamu wa kuotesha nyasi hizi, mtaalamu wa mazingira na uoteshaji wa nyasi, anashughulikia pitch.
Ah, Okay.
Hii kazi imefanyika ndani ya mwezi mmoja, yani kuoteshwa eneo lote.
Of course, ndio. Ndio. Ni kweli.
Na hata hii kazi ambayo unaiona ya kujengwa ukuta huu pale Manungu ni siku ni mwezi mmoja na siku kama mwezi mmoja na wiki moja.
Yeah. Wameamua.
Kila kwenye tofali tano wamepiga ukuta, wameweka zege ngumu sana.
Pila. Hii hapa hii. Hii hapa inaonekana.
Kila kwenye tofali tano. Mimi nilikuwepo uwanjani. Kazi kubwa sana wamefanya na management ya Mtibwa kusema kweli.
Okay.
Watu wanazungumzia haya mapengo, lakini kama ungepata nafasi ya kwenda pale uwanjani, kusema kweli wamefanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Tuwapongeze kiukweli kabisa, tuwapongeze kwa sababu miaka 15 iliyopita nyuma uwanja huu ulikuwa unauziwa mabati.
Good job. Good job. Ndio. Of course.
Yeah.
Mimi nimechezesha sana huu uwanja na kuna kisa nilitoa juzi kati hapa ya jana nilikuwa naongea na Imazinga editor wetu pamoja na nini na Kichaka, tulikuwa tunazungumzia mechi ambayo mwalimu wangu Leslie Liunda nimemkuta chuo kikuu akiwa amekaa na mawazo mingi sana, akiwa anawaza sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna refari alichomoa kuchezesha mechi kati ya Mtibwa na Moro United. Mimi nikamwambia mwalimu, niruhusu nikachezeshe hiyo mechi. Kila dakika 10 alikuwa anapiga simu kwa jamani, vipi, yuko sawa sawa huyo? Yaani niliondoka Dar es Salaam saa 1:30 asubuhi, mechi saa 10 inachezwa Turiani.
Turiani.
Lakini nilienda nikaipiga hiyo mechi. Na uwanja na ufahamu vizuri. Na labda nikwambie tu historia yangu mimi ya mpira ilianzia kwenye mechi kati ya Mtibwa, Bandari against Mtibwa, ilikuwa Mtwara.
Kabisa. Ndio. Ndio. Bandari ya Mtwara hiyo. Na uwanja wao ulikuwa Ilulu pale.
Yes. Yeah. So Ilulu ilikuwa Nangwanda sijaona.
Na Ngwanda sijaona. Kipindi hicho mwanzoni ulikuwa unaitwa uwanja wa Umoja ule uwanja.
Yes. Bila shaka.
Ndio, ndio. Mtwara hiyo.
Na mechi yangu ya mwisho ilikuwa kati ya Majimaji na Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa mimi na unasaba nao mkubwa tu. Nilianza nao na nikamaliza nao.
Hizi nyasi kama wataziotesha hizi.
Hizi zimeshaota kaka. Tuangalie matukio sasa. Tuangalie matukio. Hizi nyasi zishaota hizi.
Sawa.
Sawa bwana. How sioni ni namna gani hii tukio inaweza ikawa.
Ni offside.
Hassan, nisaidie wewe. Offside tunahukumu wakati mpira unapotoka kwa mwenzako.
Ndio. Hapa natazama Banda.
Je, kwa namna yoyote huyu ni Abdi Banda.
Banda. Mlinzi wa Mtibwa.
Huyu ngoja tuangalie ni nani?
Sio Mateo.
Sio Mateo.
Ilanfya itakuwa Charles.
Ilanfya. Unawezaje ukasema Ilanfya alikuwa offside hapa?
Alikuwa kwenye eneo la. Lakini pia naangalia namna ambavyo mwamuzi alipokuwa amesimama
Waka. Ah? Yes. Sawa.
na namna anavyotafsiri hilo tukio.
Yeah.
Hebu iendeshe kidogo
Hapa ndipo mpira ulipotoka.
ulipotoka.
Nani? Abdi Banda yupo chini kabisa.
Hakukuwa na offside.
Hapa kuwepo na offside. Sasa huu umakini huu.
Hakukuwa na offside.
Show hii ni show ya pili kutoka mwisho kwa show ya kipenga cha mwisho ndani ya mwaka 2021.
Mwaka huu 2021.
Mwaka 2022 ile wiki ya kwanza tutakayokuwa tunazindua kipenga cha mwisho, kuna vitu kidogo, mabadiliko kidogo tutakuja nayo
Ndio. Yatakuwepo. Ndio, ndio. Na lengo ni kuboresha zaidi.
kabisa, na ukizingatia mzigo wa Azam TV uliowekwa pale, na hatutaki maamuzi kama haya.
Ndio. Matukio namna hii. Unajua pia najaribu kujiuliza leo tunaye Frank Komba, tunaye?
Mbona unamuita mapema bwana? Hebu mwache kwanza, mwache, anafunga funga begi, mwache.
Hapana.
Anafunga begi, mwache kwanza.
Kuna sawa.
Anafunga begi kule alipo.
Maana siku moja kabla tulilalamika hapa. Tulilalamika kweli kweli, kwa nini Tanzania hakuna mwamuzi ambaye atakwenda kwenye mashindano ya AFCON? Tutakuja kuizungumza hiyo.
Kaka, nikwambie kitu kimoja, Frank Komba yuko dakika 360 kutoka debut ya kombe la dunia. Ana dakika 360 kabla.
Utaki tuzungumze baadaye tena.
Nitakuja kuambia hizo dakika 360 kutoka kombe la dunia zipoje.
Sawa. Sawa.
Sawa kaka. Kwa hiyo hii tumekubaliana hakuna offside.
Haikuwa offside, mwamuzi alikuyanga bila shaka yoyote.
Last week nilikuwa namwambia Pasco, nilimuuliza Pasco hapa.
Kabombo, kabombo.
Nilimuuliza Pasco, mchezaji mimi ilikuwa akinirushia mkono namna hii, mimi ningeweza kufanya nini?
Nikahisi huyu refarii ambaye anatokea chini ya mikono salama ya mkufunzi Joseph Mapunda, mkufunzi aliyebobea kwenye nani tasnia ya urefarii nchini,
Ndio.
bila shaka alikuwa anatizama kipenga cha mwisho.
Ndio.
Bila shaka ni mfuatiliaji wa kipenga, inawezekana, kwa sababu unaona anamwambia
Anakwenda kumuonya tena
ngoja tuangalie mwanzo, sawa.
huyo mlinzi wa kushoto wa Mtibwa huyo.
Kuna foul. Foul imetokea wapi? Imetokea kabla ya technical bench ya nani ya Mtibwa, lakini angalia mpira unakuja kuanzisha wapi?
Ndio.
Sema na hapo anzishia ni mbele. Kwa hiyo mwamuzi anamwambia rudisha nyuma. Unaona kuna maneno anamwambia, anamshia mkono, mwamuzi anamfuata, anamwelekeza, anamwambia anachotaka kumwambia, halafu
Anamfuata. Anamwambia bado anazungumza naye mpaka
bado anamletea ubishi. Kadi ya njano hapa imetolea. Sasa anachoshangaa ni kitu gani? Hii ni kaliba ya mwamuzi ambaye anatambua kazi yake vizuri. Sawa. Hassan, I have the authority.
sio kwamba kamuonea.
No, mimi ni msimamizi wa sheria, kazi ambayo nimeisomea, kazi ambayo nimeisomea.
Ndio. Umeisomea.
Tena mwisho, kuna kitu kimoja nataka kuja kuzungumzia pia, mashindano ya wabunge wa Afrika Mashariki.
Nikukumbushe.
Mwisho utaomba unikumbushe, kuna kitu tutakuja kusema kuhusiana na yale mashindano.
Sawa.
Huyu ni mtu ambaye amesomea hii tasnia.
Sheria 17 za kabumbu.
Sawa.
Ndio.
Wewe mchezaji unapewa maelekezo, fanya hivi, wewe
Unayapinga.
unapinga. Ina maana uko juu ya sheria. Kwa hiyo sisi hatutopanda juu ya sheria, sisi tutatekeleza kwa kutumia sheria hiyo. Kadi ya njano. Nilimpigia simu Mwalimu Mapunda na nikampongeza, nikamwambia half time tu, kwa sababu hii tukio ilikuwa dakika ya 40 ya mchezo.
40.
Half time nilimpigia Mwalimu Mapunda nikamwambia, mwalimu, naomba umfikishie salamu bwana mdogo, amenikosha sana kwa kitendo hichi.
Lakini kazi.
Wachezaji lazima wajue kumheshimu mwamuzi.
Sawa. Na mwamuzi pia naye anatakiwa kuwaheshimu wachezaji.
Sawa. Atawaheshimu vipi wachezaji? Twende tuanze hapo.
Ngoja.
Anawaheshimu vipi wachezaji?
Yaani mwamuzi anatakiwa kumheshimu mchezaji na mchezaji anatakiwa kumheshimu mwamuzi. Kuna tukio moja wakati Tanzania inacheza na Burundi, alikwenda mwamuzi akamfanya hivi Samatta. Kashamvunjia heshima mchezaji.
Bahati nzuri au bahati mbaya, nimeona orodha ya waamuzi waliopata beji ya FIFA kwa msimu huu.
Beji za FIFA
Nimeshangaa na nikakubali matokeo baada ya kuona ya Risasi beji yake imerudi, Martin Sanya beji yake haikurudi,
imevuliwa.
na aliyebahatika kupata hiyo beji ni Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga.
Sawa kaka.
Kutoka Manyara yule.
Kwa hiyo labda tuseme kitendo hichi cha ambayo yalikuwa yakijirudia rudia, inawezekana ndio yaliyopeleka Martin Sanya beji kutokurudi,
Na baadhi ya matendo mengine. Nimejibu swali lako vizuri.
bila shaka. Haya
Ndio.
bwana, hii timu hii tunayoenda kuichambua sasa hivi
Ndio.
ni timu inayoshabikiwa na binti wangu.
Binti yako
Ni mshabiki wa timu hii tangu na
Azam FC au Mbeya City.
Mbeya City. Sawa bwana.
Haya, twende kazi.
Sasa penalty wamenyimwa, sio
Subiri kwanza. Wakawa wanataka kuniingiza chaka.
penalty wamenyimwa bwana. Penalty sio penalty bwana.
Ngoja.
Penalty sio penalty kaka.
Hii kazi inanipa ukakasi kidogo.
Isikupe ukakasi, jambo rahisi bwana.
Nikimwona Ngoja kwanza, Daniel Amoah kazi.
Jambo rahisi tu. Jambo rahisi bwana, ukakasi gani bwana?
Ngoja kwanza.
Hassan bwana, hebu tulia.
Ngoja kwanza.
Sikiliza.
Haya. Amemiliki mpira.
Daniel Amoah amefanyaje hapo?
Ameshamiliki mpira.
Nani anaumiliki mpira?
Daniel Amoah.
Kwa hiyo mwenye mamlaka na huo mpira hapo ni Daniel Amoah.
Ndio.
Mshambuliaji wa Mbeya City jinsi alivyokuwa anakuja
Juma Luzio Ndanda huyo mfungaji wa bao la kusawazisha.
Luzio, sawa. Je, kuna kitu chochote ambacho amemkanyaga?
Huo mguu wa kwenda kwenye viatu vya Juma Luzio Ndanda.
Amegadi.
Eh?
Amegadi alafu kaweka na mkono wake.
Huku chini kazi, hebu kwa tu nikae hivi.
Yes. Sawa, naomba mpira. Mpira wewe ndio unatakiwa kuwa nao.
Mimi ndo Daniel Amoah.
Sawa eh? Wewe Daniel Amoah. Sawa.
We Ndanda.
Sasa mimi nakuja.
Unautaka mpira.
Au sio? Mimi kwa hiyo wewe utakachofanya hapa nini?
Na ugadi mpira.
Lazima mguu hutataka kunihatarishia usalama wangu.
Ngoja kwanza, ngoja. Maana tusio tunazungumza moja moja.
Ndio.
Huku ndo nimemiliki mpira.
Sawa.
Huku ndo unakuja.
Sawa. Huu mguu haujanyanyuka hivyo chini, mguu uko chini.
Umekaa hivi, umekaa hivi.
Wala haupo juu ya mguu. Haupo juu ya mguu hapa.
Sio juu ya mguu.
Haupo juu ya mguu hapa. Angalia, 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 angalia.
Kazi. Kazi.
Haupo juu ya mguu. Angalia, angalia Hassan.
Uko wapi?
Angalia, angalia. Umeona?
Chini.
Mguu uko chini shehe.
Uko chini wewe.
Haupo juu. Sawa bwana.
Uko chini wewe.
Yeah.
Uko chini.
Halafu amemgadi.
Amemgadi.
Kugadi anaruhusiwa. Sawa.
Anaruhusiwa.
Speed aliyokuja nayo akaona bwana hapa fursa hii aka
Kwa mwamuzi alikuwa sahihi kwenye kutafsiri hii sheria.
hapa mwamuzi alikuwa sahihi kabisa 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 katika, lakini ni mmoja kati ya mechi bora kabisa ambayo nimeiona kwa msimu huu.
Alikuwa sahihi. Ndio.
Mbeya City wanaendeleza rekodi ya kuwa unbeaten.
Kutokufungwa.
Ila
Ndio.
hebu
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa ana mushkil na ukakasi kwenye tukio hili, tumuondoe ukakasi kwamba kwenye hili tukio baina ya mchezo wa Azam dhidi ya Mbeya City, kwa mujibu wa Pilato wa kipyenga cha mwisho Othman Kazi, Daniel Amoah hakufanya madhambi yoyote na mwamuzi alikuwa sahihi.
hapa kulikuwa na penalty kabisa. Twende mechi ya, kuna tukio nyingine ya mechi ya Mbeya Azam na Mbeya City tutakuja nayo, ipo raundi ya pili.
Azam na Mbeya City tutakuja nalo hilo. Sawa.
Sasa tunahamia kwanza kidogo, twende kwa wageni wa ligi kuu ya NBC. Hassan, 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 Hassan. Hassan, hapa vipi hapa?
Mbeya kwanza.
Hapa vipi hapa?
Hapo.
Namungo wakiwa wanaongoza goli 1-0.
Ngoja kwanza.
Aha. Hapo vipi?
Bui hapo ali unao mpira.
Hapa.
Abdulaziz Makame.
Hapa.
Shekhe hapo hakuna namna nyingine unaweza kusema.
Hapa vipi? Hapa mimi nachohukumu ni kitu kimoja. Utanuzi wa mkono.
Ndio maana nasema Bui alitanua, haupo kwenye natural position.
Mkono umetanuliwa, but nataka nimgadi kidogo mwamuzi wa mchezo huu.
Abdulaziz.
Mkono ulionao ni mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Sawa eh? Mwamuzi yupo umekuja hapa, umeingia hapa.
Na mpira umekuja hapa. Hapa.
Sawa eh? Mwamuzi yupo upande wa kulia.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuona directly kwamba mpira umegonga mkono inaweza kuwa mguu. Kwa hiyo mtu ambaye labda angeweza kumsaidia, ngoja tuangalie kama mwamuzi msaidizi alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kumsaidia.
Kumsaidia. Position ya mwamuzi msaidizi.
Hapo sijui, hapo hakuna, hapo bado, hapo mpira unaenda. Kuna nani? Kuna wimbi la
Kwanza Bui kama vile hii hapa mwamuzi msaidizi anaonekana.
safi, safi, safi kabisa. Safi kabisa.
Yaani Bui
Hapa ndo tutajua kwamba bwana mwamuzi msaidizi, hebu
alitakiwa kumsaidia. Tuambie jambo.
hebu babu
Mwamuzi msaidizi alitakiwa kumsaidia. Kwa sababu pia yeye mwenyewe Abdulaziz Makame sasa hivi ametambulisha jina jipya wakati anatoka, alikuwa kwa mkopo Polisi Tanzania.
Yeah. Okay.
Yes, akaenda Namungo.
Yeah.
Ametambulisha jina jipya, anajiita Kitanta. Yaani kitendo tu cha kwamba cha mpira kupigwa alafu akanyanyua mikono yake hivi.
Kwa hiyo kitendo cha
Siwe.
Yes, yeah. Nini? Nini?
Yani unajihami nini?
Unaomba salama gani?
Yani ilikuwa ni rahisi
Engo ya mwamuzi hapa no, sikuipenda sana, labda angekuwa ya ange, lakini no, pia unaambiwa hutakiwi kuwa karibu kabisa na sehemu mpira unapochezwa, mpira ukaja ukagonga, unajua hii ni zone, delicate zone.
kwa angesogea karibu kwenye hiyo kwenye arc. 18 yard ndio.
Yeah. Unatakiwa kuwa kwenye engo, labda angeweza kujivuta kidogo sehemu ambayo huu mpira ulipo, angeweza kumwona na msaidizi wake vizuri.
Tunaweza tukamvua lawama mwamuzi wa kati, lakini kwa mwamuzi msaidizi, position ambayo alikuwepo, tukio linapokuwa linatokea zaidi ya mwamuzi wake kabisa.
Alitakiwa kumsaidia zaidi mwamuzi wake. Yeah.
Kwa hiyo mwamuzi msaidizi kwenye hii mechi ichukue hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
Tunarudi kidogo, tunarudi tena, tunaenda tunarudi tena Manungu. Manungu eh? Hapa tuko nani?
Hapa ni Manungu Sheikh.
Sio Manungu hapa.
Mtibwa na Polisi Tanzania.
Yes, sio Manungu.
Hii basi itakuwa Gairo CCM.
Gairo, yes.
Tunamalizia tukio hilo, naona muda umekuwa unatuvuta shati kweli kweli hapa.
Hapa kuna hii tukio mimi na nimejiuliza. Nani amedondokaje chini hapa? Naomba tutizame hapa, kuna tukio linatokea hapa.
Imejitokeza.
Hii hapa, angalia. Eh? Amedondokaje chini?
Pushing. Umesukumwa. Kuna pushing hapo kazi.
Amedondokaje chini?
Kuna pushing hapo.
Naomba tutizame hapa. Mpira umetoka hapo, umeenda, hakuna chochote hapo.
Mpaka hapo bado tukio halijafanyika.
Amekuja mtu
Iko pushing imefanyika, sio hapo.
kaukanyaga mpira hapo, anaondoka na mpira, anaondoka naye.
Na anayekuja kufanya pushing
Sasa ndo anakuja anamsukuma, hafanyikiwi kumsukuma, anafight.
ni mtu ambaye anatoka chini huku.
Haya, mpira anauondoa. Baada ya mpira kuondoa, kampiga.
Hapo ndo kamsukuma.
Violent conduct. Kadi nyekundu hapa ilikuwa inastahili.
Kadi
Nyekundu, red card. Hii haina nani.
kazi yeye.
Yes, red card, kapiga.
Mbona nyepesi?
Kapiga. Amepiga.
Kweli?
Yes, kapiga.
Hebu turudie tena ile tukio tulione.
Violent conduct.
Turudie tena ile tukio tulione. Na amepiga sehemu mbaya bwana, sehemu ya kichwa.
Kampiga usoni. Hii hapa.
Ni kweli bwana.
Angalia. Kampiga.
Lakini kazi isiwe sisi tunapata faida kwa sababu ya picha za marejeo na picha za mnato.
Replay. Mwamuzi ameona tukio, amehukumu foul. Kahukumu foul ya nini? Kaiona hiyo tukio.
Ngoja.
Anaondoka na mpira, anakwenda.
Huyu ni Tatu Malogo huyu eh?
Yes. Angalia. Angalia. Umeona? Anapuliza firimbi. Alafu anamtizama aliyefanya hiyo tukio. Ina maana tukio kaliona.
Kaliona tukio.
Au sio?
Kaliona tukio.
Why no red card?
Tatu kutoka Tanga.
Naomba nimalizie tukio moja la yes.
Kazi tunamalizia na kwenda kwenye mapumziko moja kwa moja, si ndio eh? Sawa.
Mtibwa Sugar nahisi walinyimwa penalty dhidi ya yes, nahisi
Unahisi. Yaani wewe kazi tena unahisi.
mpaka nithibitishe kwa kuona kwenye hii tukio vizuri.
Sawa.
Nahisi.
Sawa.
Sawa, angalia hii tukio.
Twende tukaone.
Aha.
Wewe mwamuzi ni nani huyo?
Amepita
Yaani
kaka, tuta sio tuta hii. Penalty sio penalty.
ngoja. Matu kipuyanga KIPYENGA tena nani anakwenda kusawazisha sawa sawa?
Aliyekuwa
Kazi hakunyanyua mguu.
sawa, hakunyanyua mguu.
Na ameukosa pia mpira.
Aliyecheza mpira nani?
Ni mshambuliaji.
Ameucheza mshambuliaji.
Ndio. Na mpira haukubadilisha mwelekeo.
Alikuwa kwenye, haujabadilisha mwelekeo.
Mwelekeo.
Sawa. Nini kimemsababisha mshambuliaji kwenda chini?
Ni hiyo contact.
Obviously.
Mbona sioni, yani sioni kama ameguswa.
Huoni contact.
Yani sioni mimi kama ameguswa.
Huoni kwamba kuna mgusano hapo.
Ameguswa.
Sawa. Twende, twende hapo, twende, twende hapo.
Kidogo sana.
Ipo haipo?
Kidogo.
Ipo haipo?
Ipo.
Kumbuka yupo kwenye momentum, yuko kwenye speed anakwenda.
Eneo la
Au sio?
Bana ipo.
Nimejua wewe mchezaji kumbe goalkeeper, nitakunyanyulia juu mara ya pili.
Kwa hiyo goalkeeper sio mchezaji, Sheikh.
Yaani wewe control shida. Wewe urushe uone ninavyotia kwenye deep freezer huo.
Asante bana.
Bwana, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tunarejea tena hapa, usiondoke ndani ya kipyenga cha mwisho. Tunayo mengi leo ambayo tumekuandalia. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV, burudani kwa wote. Nasi tunakuhakikishia kwamba burudani tutaisambaza na kuitandawaza ulimwenguni kote. Kipyenga cha mwisho bado kipo sanjari kabisa na wewe. Mimi naitwa Hassan Ahmed, yuko Osman Kazi hapa, Mr. Pilato, Mr. Kiki, VAR ya Bongo, na kamti ketu hapa ka Christmas kametaradadi eh?
Mashallah.
Mti wetu wa Christmas umetulia kweli kweli, na ni ishara tu kwamba Christmas inakaribia, siku chache sana zimesalia. Tunakwenda kwenye matukio mengine mazito mazito kazi hapa ambayo yamejitokeza round ya 9.
Ulivyokuwa unasema, ulivyokuwa unatoa majina mbalimbali, nikakumbuka wiki iliyopita nilikutana na swahibu wangu mkubwa
Swahibu ndio
wa muda mrefu, tulipoteana tukaja tukakutana kwenye msiba wa dada yetu Irene aliyetangulia mbele ya haki, ambayo last week tulimpumzisha.
ndio.
Anaitwa Mansur. Yeye amekuja na slogan yake ya kipekee kabisa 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 ambayo imenigusa. Hassan, sambaza upendo.
Upendo, upendo,
Sambaza upendo. Yani hiyo ndo slogan ambayo sasa tunatakiwa nayo.
slogan yake.
Sambaza upendo. Sawa, michezo inatukutanisha na watu aina mbalimbali.
Ulivyozungumzia msiba, na sisi kipyenga cha mwisho leo inabidi tutoe pole. Ziko taarifa mwana masumbwi na ndondi, bondia huyu amempoteza mama yetu.
Hassan Mwakinyo, Mwenyezi Mungu amtangulie, amjalie nuru kwenye kaburi yake na amjalie pepo lililotukuka.
Ndio.
Na kwa ndugu yetu Hassan Mwakinyo ambaye naamini kabisa yuko kwenye mikono salama kabisa ya mkuu wa mkoa wa Tanga, ni mtu wake wa karibu sana sana sana, kaka yetu Adam Malima.
Watanga wa karibu Malima.
Tuwape pole watu wa Tanga,
Na watu wa Tanga msimu huu wamekumbwa na misiba mizito mizito. Lulu Diva pia ametoka kumpoteza mama yake na amezikwa Muheza pale Tanga.
bila shaka nimesikia. Kwa hiyo kwa wote hawa Mwenyezi Mungu awajalie subra na awajalie wawe na wawajalie pepo lililotukuka inshallah.
Miongoni pia mwa makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja.
Moja vya Jannatul Firdaus.
Asante.
Asante Sheikh. Turudi tena hapa.
Ndio, ndio.
Penalty huwa inatolewa dakika ngapi ya mchezo? Penalty huwa inatolewa dakika ngapi ya mchezo, Sheikh?
Ngoja na mimi niwaulize wasikilizaji, watazamaji wetu.
Na hii swali ina
Watazamaji, ngoja kwani niulize watazamaji. Watazamaji, penalty huwa inatolewa dakika ya ngapi ya mchezo? Katuandikie kwenye ukurasa wa Osman Kazi pale, Kazi One.
Osman Kazi 1
Osman Kazi One. Na ule ukurasa wangu bwana ulizuiwa kidogo, ule wa Hassan Ahmed Anda.
Lasmi Ahmed. Kwa hiyo umeubadili eh?
Hassan Ahmed Anda umerejea.
Yes. Ah, okay. Hongera bwana.
Shukrani.
Hongera sana. Hongera.
Nasambaza upendo.
Tusambaze upendo kaka.
Nenda kule katuandikie bwana, kazi tuendelee.
Jamani, swali hilo atakayetoa jibu la kwanza kwenye page ya Osman Kazi 1 na page ya Ahmed underscore underscore, maana yake ni katika mstari pale chini pale, sio katikati, pale chini.
Penalty. Ndio, ndio. Hassan Ahmed underscore, ndio. Kale kaka. Ndio, ndio. Na itabidi tupige picha ya pamoja tuposti pale.
Bila shaka hii tukio hili hapa,
Ndio. Azam na Mbeya City. Bwana we.
dakika ngapi ya mchezo?
Dakika ya 93 ya mchezo, yani dakika 90 zimeisha, zimeongezwa 3 hapo leo.
Dakika 3 za nyongeza.
Ni sekunde ya kumalizia mpira.
Hapa kuna shaka kwamba hapakuwepo na pigo la penalty,
Hapo hakuna mashaka Sheikh.
ingawa ni timu ya
Timu ya
inayoshabikiwa na Bi Mariam, lakini hebu naomba tuangalie vizuri
Sawa, tujiridhishe kwa pamoja.
hapa kwanza.
Tuanze hapa. Ngoja nirudishe kidogo nyuma hapa, kwa sababu kuna kitu kitatokea hapa kidogo. Unaona eh? Kaugusa mpira,
Kamvuta akamwachia kisailensa.
Kuna penalty, hakuna penalty hapa.
Ngoja turudi. Rudi tena, rudi tena kidogo kazi. Wakati mpira anamiliki kama nani Never Tigere.
Never Tigere alikuwa anaingia na huo mpira. Sawa. Anaugusa huo mpira.
Mlinzi kaugusa mpira. Lakini aliyekuwa spidi zaidi, yes.
Hili goti Hili goti.
Mlinzi kaugusa mpira no doubt, lakini Tigere alikuwa na uwezo wa kuufikia mpira ule mpira ambao mlinzi aliugusa.
Wa kuufikia ule mpira Exactly.
Yes.
Na goti la
La mlinzi wakati huu
ambaye ni Madeleke.
Madeleke, Samson Madeleke.
Sawa.
Kama nitakuwa sijakosea jina lake la kwanza. Ndio. Madeleke. Limegusana na mguu wa Never Tigere. Nimekuambia urudishe zaidi ya mara tatu nipate ithibati.
Ili tuweze kujitosheleza.
Yes, jitosheleze kile ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo mpira uliguswa na mlinzi.
Hakuna shaka.
Haukubadilisha mwelekeo hata wakati unaguswa, kwa sababu uliguswa katika mguso mdogo sana.
Kwa hiyo na uwezo wa kucheza ule mpira.
Neva alikuwa bado kwenye mkimbio wa kucheza ule mpira.
Akashindwa kucheza ule mpira kutokana na mguu wa kushoto wa mlinzi Madeleke.
Hapa mwamuzi ameteleza.
Asante kaka.
Leis mushkila. Mwamuzi ameteleza. Sekunde kadhaa tu Sijamuona uzuri.
Tena mdoe huyu eh? Mwamuzi mdoe. Yeah, mdoe.
Hapa mwamuzi ameteleza. Sekunde chache mno zimesalia kabla mechi kumalizika.
Ikiwa sare ya 2-2.
Aliugusa mpira tayari kaugusa kweli, lakini alimgusa pia Never Tigere na kusababisha kudondoka kwenye eneo la hatari, wakati tayari pia Tigere alishaingia kwenye eneo la
Kwa hiyo dakika hiyo ya mchezo penalty inaweza kutolewa, hawezi kutolewa.
Hawezi, tuandikie.
Tunaomba jibu kwenye page ya Osman Kazi 1 Instagram pamoja na Hassan Ahmed underscore.
Kazi 1 Na ndio. Ahmed underscore. Ndio.
Sawa.
Na
Jibu lako wiki ijayo tutakuja nalo hapa inshallah.
Tutakuja nalo na hii pia tutakuja nayo.
Na hii tutairudisha, sio?
Kupata ithibati.
Bila shaka.
Na kama hujafollow hizo page nenda ka follow. Maana usije unapitwa.
Kocha ni kiongozi wa timu kwenye mechi.
Ndio. Ndio.
Kitendo cha kuvunja discipline kiasi hichi ni hatari sana kwa timu. Kwa sababu wachezaji wakishaona kwamba kocha amevumilia mpaka ameshindwa, sawa, nao wanaweza wakapoteza concentration.
Ndio. Ndio.
Au sivyo?
Malale 50.
Yes. Alikuja kuonyeshwa kadi ya njano kutokana na kitendo hichi.
kitendo chake ambacho amekifanya kwa mwamuzi msaidizi
Sasa kwa dada yetu
Tatu Malogo.
Tatu, kuna kitu kimoja naomba nimwongezee.
Alighadhibika kweli kweli. Ndio.
Amechukua maamuzi sahihi kabisa But angeongeza hili hapa.
ya kumpa kadi ya njano.
Angefanya hivi. Coach, tafadhali sana, unachokifanya mimi sijaridhika nacho. Huyu ni msaidizi wangu mimi, sawa, kazi yake ni kumsaidia mimi hapa. Kitendo cha kumkemea kwa hivi sasa, chukua kwanza hii kadi ya njano, naomba hii hali isirudie, alafu ondoka zako.
Sio cha sawa sawa.
Unajua hiyo inaleta maana gani? Inakujengea wewe kuonekana unajiamini na maamuzi unayotoa.
Bana, umempa semina Tatu au na wanayefanana na Tatu kwenye kazi.
Yes kaka. Si mdogo Of course. Unasikia, yani hivi ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tunafundishwa.
Bana, tena sio kwa kumtolea macho kama wanavyotoa macho vijana sasa hivi.
No! Hassan, hawa sio maadui wetu. Marefari wanatakiwa kuelewa technical bench players are not our enemies, sio maadui wetu. Tusambaze upendo kaka.
Bana, huyu ni msaidizi wangu.
Eh?
Kitendo ambacho unakifanya ni sawa sawa na kwamba unanikosea mimi.
Naam. Of course.
Kwa sasa hivi Na kuonya na kadi ya njano.
Exactly, ndio.
Ukiendelea utakwenda benchini. Huko unacheka.
Nitakupeleka nje.
Unakwenda benchini.
Tunafanya nini?
Tunasambaza upendo.
Tunasambaza upendo.
Kazi watatu sana. Ndio.
Twende na yeye.
Ndio.
Goli la Mtibwa Sugar.
Sugar. Mtibwa.
Goli moja very exclusive.
Lipi hilo?
Goli la Mtibwa Sugar dhidi ya Polisi. Aha.
Goli la kujifunga hilo. Ambao amefungwa na Adamu.
Goli walilofunga Mtibwa.
Wamejifunga.
Nani kajifunga?
Datus Peter amejifunga hilo goli.
Na kajifunga vipi? Kajifunga vipi?
Kwamba ngoja ngoja ngoja, natazama.
Kajifunga vipi? Tizama. Naomba ni pause. Naomba ni pause. Haya, tuende na kupelekea sasa. Tunaenda box by box. Hapo angalia mpira. Sio hapa.
Kihimbwa hapo anaruka.
Hapa Kihimbo ataupiga mpira kichwa. Sawa. Baada ya Kihimbo kupiga mpira kichwa,
Ndio. Kaupata Kihimbwa.
anayekuja kuucheza tena hii hapa.
Ngoja tunayo kweli?
Unataka engo gani tena nyingine kaka?
Haya. Sawa.
Wewe angalia tu kwa utaratibu. Angalia kwa utaratibu. Huu wote ni uchawi wa Emmanuel Zinga.
Ndio.
Mpira huo unawapita defender wa kwanza. Mpira umechezwaje huo? Huo mpira umechezwaje?
Twende kazi.
Tayari mpira ushachezwa hapo. Twende wapi kaka? Angalia mpira ulivyochezwa hapo. Mpira hapo umechezwa hapo kaka. Hapo angalia hapo. Mpira unachezwa hapa na mchezaji wa Mtibwa huyo anaupiga na mkono bap, kaubetua na mkono. Umeona? Mkono wa Mungu, mkono wa Maradona huu.
Maradona.
Huu mkono wa Maradona kaka. Angalia hapo. Umeona?
Unajua naendelea kuirudia hapa kama mara 4 hivi.
Kaka, mimi nilijiuliza mara tano tano, huu mpira umeingiaje goli?
Lakini bado sipati jawabu la
Sio kwa kichwa cha Kihimba.
Rifat wa mbele nadhani.
Ehe. Umeona eh? Ameubetua na kiwiko chake.
Na kiwiko.
Ndio maana mpira umebadilisha direction, ukaongezeka na speed.
Hebu atuletee picha tuone.
Si hii hapa kaka, ona.
No, ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu. Huko tushatoka kazi huko.
Aha.
Tushahama muda mrefu.
Ehe.
Kwa hiyo wakati wanakimbia aka
Ehe, mpira urushe tu mpira.
ule nataka jicho la tatu, lakini nataka jicho la tatu kweli kweli kuweza kugundua.
Kaka, jicho la tatu hakuwa nalo.
Tatu malogo.
Hakuwa nalo jicho la tatu. Sawa kaka?
Na sio rahisi kuona kwenye tukio hili kwa sababu
Yes, sio rahisi kwa sababu wako kwenye action pale. Sawa?
It's a very fast moving game.
Yani kabisa mimi nilijiuliza, nilikaa nikasema, huu mpira umeingiaje? Sio kwa kichwa cha nani cha
Kwa hiyo hata Datus Peter hakuugusa huo mpira.
no. Mpira umepigwa na Rifat. Kaubetua na kiwiko.
Kiwiko. Lakini kwenye move yani kwa okay.
Ndio maana Sawa.
Ndio.
Ndio hivyo kaka.
Ukakasi wenye ukakasi wa kutupwa ndio huu hapa ambao tunawatazama hapa sasa hivi.
Haya. Tuje tuangalie mechi ilikuwa na matukio mengi sana.
Ndio.
Kuna tukio hili hapa muhimu sana. Muhimu sana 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 sana. Hapa mimi na matukio matatu mimi nataka niende nayo.
Sawa.
Tazama hii. Mpira unaondoka. Huyu kadondoka vipi chini? Amedondoka vipi chini? Amedondokaje chini? Hassan.
Ameguswa.
Aliyecheza mpira nani?
Ameguswa.
Aliyecheza mpira nani hapo?
Mimi mpaka hapo naangalia mguu wa mpira.
Hapo.
Yeye ndo amecheza mpira, yeye anakuja kucheza mguu.
Mchezaji wa polisi Amecheza mguu. Sawa.
Kabisa.
Attempt ya wote wawili ilikuwa ni kucheza mpira.
Kucheza mpira.
No doubt.
Yaani mguu wangu tu mbovu leo.
Lakini mmoja amefanyikiwa kucheza mguu alafu
Wewe umegusa huko. Wewe mzee.
vipi kaka?
Mguu sio mzima sana huu. Twende.
Hapa. Sawa. Hii mimi nakupotezea wewe timing. Wewe tena mguu wako ulikuwa juu.
Kabisa kabisa kabisa. Ndicho ambacho kimejitokeza hapa.
Yeah. Hii ilikuwa penalty. Sawa, utasema tatu.
Tatu huyu wa Tanga.
Sawa. Kwa hiyo goli walilopata Mtibwa handball, lakini
Anaweza akasema huyu mzee leo. Ndio. Kwenye goli ambalo amepata Mtibwa handball huwezi kumlaumu mwamuzi wakati, kwa maana ya speed ilikuwa kubwa sana, lakini kwenye tukio hili ukaribu ambao alikuwa nao, licha ya kwamba alikuwa yuko kwenye move na yeye anakimbia, hata mwamuzi wake msaidizi, si unaona ameshageuka.
speed ilikuwa kubwa. No, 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 Hassan. No, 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 no.
Amegeuka tayari kazi.
Kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia?
Twende tuone vizuri. Imepigwa kona.
Kwa nini unakimbia? Mpira unaondoka.
Amehakiki. Tena amegeuka vizuri kumbe tatu.
Alitakiwa kutizama, ndio.
Amegeuka vizuri, amegeuka vizuri. Anaona kabisa tukio.
Hapo twende.
Analiona tukio kabisa. Anaona
Alafu unaona amekimbilia kunyanyua kama siku zote mkosaji, kwa nini anakimbilia kunyanyua mikono?
kama ya Makame kwamba hana hatia, innocent. Sina hatia.
Why? Kwa nini hii mikono? Why? Hands up. Why?
Hatia. Ni kweli aliyafanya madhambi.
Kaka nasikimbiza kidogo.
Sawa.
Bwana, nataka tuangalie goli la midfield maestro wa Yanga.
Midfield maestro wa Yanga Khalid Aucho liliibua mjadala pia hili bao, ni kwamba amefunga yeye.
Kaka, kipenga cha mwisho huwa hatushindwagi jambo. Ni mara chache sana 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 ikatokea.
Ndio.
Was it a goal scored by Khalid Aucho au walijifunga?
Khalid Aucho, oh no. Oh, Aidan, Michael Aidan Mpesa, mlinzi wa kati.
Walijifunga.
Khalid.
Naomba nijiulize kitu moja. Hapa ndipo mimi napopata jibu. Huu mpira angalia hapo unapokuja. Kama Khalid Aucho angeweza kugusa mpira, mpira ungeenda wapi?
Kuugusa ungepoteza direction, ungeenda near post. Near post ambapo mlinzi alishabaki, mlinda mlango alishakaba.
Na kwa jinsi mpira unavyoonekana hapa, huu mpira umempita Khalid, unakwenda chini, au sivyo?
Khalid. Ndio.
Lakini haujafika chini,
Ndio. Haujafika chini.
alafu unanyanyuka juu, kajifunga.
Michael umeugusa mpira.
Sio nani?
Sio Khalid Aucho.
Hapana. Khalid pale kama angeupiga mpira kichwa, mpira sawa, lakini mpira umepita, umekuja kwenye, kabla haujafika chini, unaona mpira unanyanyuka tena sehemu ambayo yuko
Ungeenda near post ambapo mlinda mlango tayari alikuwa ameshaenda kukaa. Far post. Ukanyanyuka tena. Yuko Michael Ismail Mpesa.
ya. Kwa hiyo ni goli ambao walijifunga, sio goli alilofunga.
Khalid akawa amejiongeza.
Yes. Sawa, lakini amesababisha, yeye ndiye aliyesababisha.
Kwa tunatoa kwamba na utamsifu pia Khalid kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Of course.
Kazi ya striker ni mbili tu, kufunga ama kusababisha goli.
Hivi. Exactly.
Na amefanikiwa kwenye hizo mbili.
Amefanikiwa hiyo, no doubt.
Kwenye mojawapo kati ya hizo mbili, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo kazi kubwa ameifanya, lakini sio kwamba yeye amefunga goli. Kwa hiyo hata watu wetu ambao wanaweka records, hili bao ni la kujifunga na sio bao la Khalid Aucho.
Kaka, records ya. Bila shaka.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuipokee hiyo.
Ndio kazi ya kipenga cha mwisho.
Ndio kazi ya kipenga cha mwisho. Hili bao hakufunga Khalid Aucho. As long as wameondoka na alama tatu, muhimu ndio jambo kubwa ambalo wamelipata Sumbawanga.
Sawa. Muhimu. Najiulize kitu kimoja. Hii mechi ingekuwa imeisha sare au Prison kama wangekuwa wanaongoza 1-0, alafu hii tukio linatokea.
Ndio.
Tukio hili linatokea Hassan.
Hii Yanga wamenyimwa penalty.
Ah?
Hili Yanga wamenyimwa penalty.
Why?
Usitafute muhali na mashabiki wa Yanga.
Why? Why?
Ndio.
Why? Why?
Unajua mimi kuwa kwenye kipenga cha mwisho, kumenipa faida kubwa sana ya kuwa na jicho ambalo pengine mtazamaji wa nyumbani wa kawaida inawezekana ikawa ni shida yeye kuweza kung'amua mashaka ambayo au ukakasi ambao huwa unajitokeza.
Why? Ah. Ndio.
Attempt ambayo wameifanya Yanga wakati anaondoka Saido Ntibazonkiza, mtu wa kwanza wakati anampita Sina mashaka naye. Lakini ukirejesha tukio la mtu wa pili utaona kabisa kipyenga cha mwisho namna ambavyo kimenisaidia. Kwanza uliwahi kuja kumsifu beki wa Yanga ambaye alikuwa anacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukasema professional player, uwanja huu kwenye mechi ya robo finali. Na ndio mechi pekee, na mimi ndio nilikuwa mtangazaji, uwanja huu huu Azam Sports Federation, ukasema professional player amefanya professional foul.
Azam Sports Federation Cup. Foul.
Ndio hiki ambacho yes, Lamine Moro.
Lamine Moro.
Nilikuwa namsahau, nafikiri umemkumbuka. Kitendo ambacho cha mlinzi wa kwanza sina mashaka naye, lakini mlinzi wa pili kuna pushing.
Exactly.
Kuna pushing.
Yeah, nimekumbuka ile tukio.
Umelikumbuka ile tukio?
Yes, nimekumbuka. Haina tofauti na hii tu.
Haina tofauti kabisa.
Yeah.
Nafikiri ukienda ukiangalia namba ngapi
Tena ile ilikuwa goli la upande wa pili.
upande wa pili, sio goli ile.
Yes, yeah, ilikuwa huku, yeah.
Kwa hiyo Lamine Moro ile alifanya madhambi, mwamuzi akashindwa kutafsiri. Na hii pia nafikiri ni Adil Buha.
This is a clear pushing.
Kuna kamkono fulani hivi. Hebu tuwaoneshe watazamaji kazi. Mimi ndo striker.
Aiwa, chukua.
Kuna adui mbele ulichokifanya.
Kwa hiyo
Ndicho kilicho.
pole Sheikh, hujaumia?
Shukrani. Niko vizuri, niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Lengo ni kuwaonyesha tu watazamaji wetu kwamba kipi ambacho kimetokea. Kama itakuwa nimetafsiri sawa sawa.
Uko sawa, uko sawa kabisa.
Sijakuwa na puyanga hapo. Na wewe mwalimu wangu upo.
Sasa ndugu yangu,
Ndio, ndio.
nimesema
Ndio.
tuna
Innocent mwingine kabla hujamalizia kusema. Innocent.
Yeah, sijafanya kitu, sijafanya kitu. I have not done anything, au sivyo?
Huwa wachezaji wanawashawishi sana waamuzi wanapokuwa wananyanyua mikono.
Kabisa, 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 kabisa. Bwana,
Hebu tupe experience yako kwanza. Ishatokea hiyo afu baadaye ukaja ukawa unadurusu.
siku zote unajua Hassan, lazima tukubaliane kitu moja, sio kila tukio mwamuzi uwanjani analiona.
Analiona.
Mengine tunajiongeza kutokana na experience. Sawa eh? Naomba tumkaribishe mtu mmoja anaitwa Frank Komba,
Komba. Ndio.
mwamuzi msaidizi wa Kitanzania ambaye anaenda kuiwakilisha Tanzania,
Tumia neno pekee wa Tanzania.
mwamuzi pekee wa Tanzania ambaye ukiingia kwenye orodha ya waamuzi wasaidizi walioteuliwa kwenda kuchezesha wanaoenda kuchezesha fainali za AFCON za mwaka 2022 nchini wapi?
Pekee. Ndio. Ndio, ndio. Finali za AFCON Cameroon. Ndio. Cameroon.
Ala, kule kwa Eto'o. Kule kwa Eto'o.
Ndio.
Hivi ataweza kuvaa suti Eto'o?
Kwa nini asiweze?
Haya bwana. Je, ukiingia kwenye orodha ya waamuzi wasaidizi utaona jina lake ni la 31.
Frankie, na naona hapa dakika zinakimbia sana.
Komba.
Huyo hapo naona Komba.
Frank Komba, mwamuzi ambaye amechipukia ghafla, hajatoka from nowhere, ametoka from somewhere. Wasifu wake ndo huu hapa. Amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 3 1984.
Amechipukia. Ndio.
Elimu ya kwenye, I mean, amezaliwa hospitali ya Mwananyamala Kinondoni hapo.
Ya Mwananyamala Kinondoni.
Kazi ya uamuzi alianza mwaka 2008 akiwa mkoani Iringa, na ni swaiba mkubwa wa ripota wetu wa ng'ambo Crispin Marango Hauli, mkombozi wa ng'ambo.
Iringa. Marango Haule, mkombozi wa ng'ambo.
Sawa, ujanja wake wote mimi naujua kwa sababu nimefika mpaka nyumbani kwake. Mechi yake ya kwanza ndiyo mechi yangu ya mwisho kuchezesha kwenye ligi kuu
Ilikuwa Mtibwa na Wanalizombe hiyo, au Wanalizombe na Mtibwa.
dhidi ya Majimaji, Majimaji dhidi ya Mtibwa, mechi ambayo mimi ndio ilikuwa mechi yangu ya mwisho kuchezesha, ndio ilikuwa mechi yake Frank Komba kuanza kuchezesha ligi kuu, na alibahatika kupata beji ya FIFA mwaka 2015.
Ya Mtibwa Wanalizombe.
Ina maana miaka 6 iliyopita.
Iliyopita.
Ameitendea haki hiyo beji ndani ya miaka 6.
Ndio.
Leo hii anaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye medani ya kimataifa AFCON.
Kimataifa.
Sasa mimi kuna kitu nimekipost kwenye page yangu ya Instagram ya Osman Kazi 1, nimesemaje?
Na mashindano makubwa sana haya.
Frank Komba yuko dakika 360 kutoka kuweka historia ya kipekee Tanzania ambayo haijawekwa mpaka leo hii. Maana yangu ya kusema ni hivi kwamba huyu ni mcheza, ni mwamuzi ambaye akichezesha mechi nne kwa mafanikio makubwa ndani ya AFCON anaweza akapata fursa ya kwenda kuchezesha kombe la dunia ya vijana kwanza, ili aonekane.
Ndio.
Je, anaweza akahimili kabla hajapelekwa kwenye fainali ya kombe la dunia.
Huyo ndo anatufungia kipenga cha mwisho siku ya leo.
Salamu alaikum. Huyu, yes.
Na leo bwana, kwa sababu ni tunaelekea kwenye Christmas, utachagua boksi lolote hapa ambalo litakupendeza, alafu Alhamisi ijayo nitakufungulia kulifungua.
Naam, naam. Tunakuja kulifungua. Kaka, kwa nini wewe usinipe tu zawadi dogo hilo?
Shekhe, zawadi ni zawadi. Bwana, kipyenga cha mwisho kimemalizika kwa siku ya leo. Tukutane Alhamisi ambayo inafuata. Asante na kwa heri kwa leo.